Iko focused, kila mtu ako na imani. Tumekuwa tukitrain vizuri na tuna matumaini. Sasa hii mechi zimefika, now the real World Cup qualifiers, na si wote tunajua nini na tungoja hapo mbele. Tunaenda kucheza Malawi, of course tungetaka sana tucheze nyumbani, lakini ndio hivyo, tutaenda huko na tutajikaza na hopefully tutatoka na matokeo mazuri. Kusema ukweli tungetaka sana Wakenya wakuje waone mchezo wetu. Tumekuwa tukicheza mechi nzuri especially huko nje, lakini ndio hivyo, imekuwa ni bahati mbaya sana hatuwezi cheza nyumbani. Lakini hata hivyo mpira siku hizi nyumbani ni mahali popote. Of course ilikuwa ni poa venye tulienda huko tuka prepare na tukacheza hiyo Four Nation tournament, but sahii football home and away hakuna difference kubwa sana, so naweza sema ni a slightly advantage, but si advantage sana kwa sababu timu zote zitakuwa ni kama ziko away. So lakini ni vizuri tunajua uwanja mwenyewe, so tunajua temperature na climate, so itakuwa ni vizuri one step ahead, lakini the most important thing itakuwa ni sisi wenyewe pale kiwanjani kujituma kuweza kuleta matokeo mazuri. Well, ukiangalia of course unaenda kucheza na African champions, lazima una respect because they are African champions for a reason. Lakini at the end of the day mpira pia ni kujituma. Tumeona timu nyingi zenye walikuwa wanasema ni underdogs, lakini zinaenda na zinacheza na zina compete. Kwa hivyo hakuna opponent yote ile ni rahisi. Burundi watu wanafikiria ni walkover, lakini si walkover. Kama uliangalia their first two games walipocheza home, they really played very very fantastic na wakachukua win pia moja, lose moja against Gabon. So at the end of the day mechi zote ni ngumu, lakini si pia si wa rahisi. Tunaenda sahi kujituma. Timu yetu tumekuwa tukicheza poa, matokeo yamekuwa ni mazuri, lakini now is the real test na tuko ready. Naweza sema it's a very still open group and the campaign is really long. We only played two games. So these other two fixtures are going to be decisive. And like I say, each and every team, they want to participate in this major global tournament. So for us also, it's no exception. And we are going out there, to not only to compete, but now we are going for results. Time has gone where we just used to go out there and not perform. Now it's another different situation. We have a very young, hungry squad that is willing to compete. We have very good local players in the league coming into the national team, which is good to see this combination of young and experienced players. And now I believe going forward, it's going to be a good, really foundation for this country in terms of football.
Like you know, anyway, Masud, who is our, let's say, second most effective player offensively, missed long time. Now also Ayub Masika is out. He has also knee problems. So some players are not clear the situation, not only because of injuries, there's some club problems and also some mistakes were done inside of us. So therefore, we will see what will happen in last minute. For the boys, I will announce the squad today. Of course, I have the last decision, but yesterday night we sit down with all squad, with all technical staff, and everybody vote which player who deserve to be in. There will be some surprises in the squad. I think also the players will be surprised. But inside of our technical staff, I can say we was for 99% everybody agreed and every player